Akielezea tukio hilo mara baada ya kufika hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni palipohifadhiwa miili hiyo, mkuu wa wilaya ya Handeni Wakili Albert Msando pamoja na mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Hudi Shedadi wanasema.
Usiku huu tumepata ajali ya gari barabarani maeneo ya Konjugo, eneo la Kauzeni pale, ambapo gari ya Noah iliyokuwa inatokea upande wa Korogwe kuja Handeni imegongana na Fuso, gari ya Fuso iliyokuwa imebeba pallets za nyanya iliyokuwa inaelekea upande wa Korogwe. Kwa taarifa nilizopewa za awali kabisa, mmoja wa abiria alikuwa ameshafariki katika eneo la tukio kutokana na majeraha makubwa ambayo alikuwa amepata. Na mimi niliweza kufika kwenye eneo la tukio na nikajionea ajali ile. Sio ajali ndogo, kwa sababu ile gari ya Noah imeharibika na imeserereka umbali mrefu zaidi ya hatua 15 toka ambapo iliposimama Fuso, kuonyesha kwamba ilikuwa ni impact kubwa na gari ilikuwa kwenye spidi kubwa. Majeruhi ambaye nimepata jina lake moja kwa jina la Karim, na yeye amefariki baada ya kuwa amefikishwa hapa. Kwa hiyo ni ajali mbaya ambayo imepelekea kupoteza ndugu zetu wawili ambao wamefariki dunia.
Tumepokea miili miwili ya marehemu, wote ni wanaume, vijana ambao wamepata majeraha mbalimbali kwenye miili yao na wako kwenye chumba chetu cha kuhifadhi maiti, na tukupokea majeruhi mwingine yoyote. Inasemekana kwamba wale wengine hawakuwa na majeraha.
Hapa mkuu huyo anaendelea kutoa wito kwa watumiaji wa barabara, hasa baada ya kipindi hiki cha karibuni wakazi wa Handeni wameshuhudia vifo vingi vilivyotokana na ajali, kama anavyofafanua mkuu wa wilaya.
Leo tumepoteza watu wawili ndani ya siku tatu, wamefariki watu wanne kwa ajali za barabarani katika wilaya yetu. Ndani ya mwezi mmoja na siku kadhaa, huyu ni mtu wa 49 anafariki kwa ajali ya barabarani. Ndugu zangu watumiaji wa barabara, ndugu zangu waendeshaji wa vyombo vya moto, tuthamini uhai wa wenzetu, tuthamini uhai wetu wenyewe. Tuchukue tahadhari. Haupotezi chochote kwenda spidi ambayo imeandikwa. Hii barabara ya Korogwe Handeni ina vibao kila mahali. Vimeandikwa spidi 50 wapi, zaidi ya spidi 50 wapi. Tumeweka bumps kila mahali kwenye barabara hii.
Nao baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo pamoja na wananchi wanaelezea.
Sisi tulikuwa tunatoka harusini maeneo ya wanapaita kwa Matuku, lakini gari ambayo ya hawa wenzetu wamepata ajali ilitupita Sindeni kwa mbele kidogo, tukaanza kueni kukatokea Fuso ambayo ilikuwa sasa inakuja hii Noah inakwenda hivi, Fuso nayo inarudi, Fuso inapandisha kama inaelekea Korogwe. Sasa yule mwenye Fuso amejitahidi kwa kweli, lakini ile mbio ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho yule mtu alikuwa akashashindwa. Kwa hiyo ikabidi hii gari ikamvae. Baada ya kumvaa ndio sisi tunashuhudia sasa kuona zile paleti za nyanya zimedondoka, tunaona nyanya na kitu kaona sasa gari kwamba ajali ishatokea, na tunaona mtu kadondoka chini, tukasimamisha gari, tukashuka, ndio tukamuona ndugu yetu Karimu.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa pole kwa wenzetu ambao wamempoteza ndugu ambaye kimsingi ni nguvu kazi ya taifa. Lakini wito wangu kwa watumiaji wa vyombo vya moto ni kuzingatia kanuni za usalama barabarani ili kuokoa vifo ambavyo sio vya lazima.
Kweli nimemsikiliza mkuu wa wilaya anavyosisitiza, ajali zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu madereva wajaribu kuwa makini pale inapowezekana waweze kupunguza spidi, kwa sababu vifo ni vingi sana kama anavyoweza kuongea mkuu wa wilaya. Kwa kweli ukijaribu kupiga mahesabu watu waliofariki labda miezi miwili mitatu kwa wilaya ya Handeni ni watu wengi sana. Kwa hiyo tunachowasihi tu wananchi, madereva waweze kupunguza mwendo, na hapo tunaweza kuepusha vifo ambavyo sio vya lazima.
Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni, wilayani Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo, ITV.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.